Mheshimiwa Rais wetu, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nianze kwa kukukaribisha sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Lakini unafahamu na nadhani pia utakuwa unajiuliza kwamba ni kwa nini wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa waliamua kukupitisha wewe kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgombea wetu, nadhani leo umegundua ni kwa nini sisi wajumbe tuliamua kukupitisha wewe kwa kishindo. Mama Samia oye! Lakini pia umejionea, kwa sababu umeshazindua kampeni yako, umeona katika mikoa yote uliyopita, na leo umeingia ndani ya mkoa wa Songwe. Na sisi wananchi wa mkoa wa Songwe tumekuwa tukikusubiri kwa hamu sana. Nadhani umeona ile shauku ambayo wananchi wa mkoa wa Songwe wanayo. Lakini haya yote mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan hayajaja hivi hivi. Waswahili wanasema ukiona vieleo ujue vimefanyaje, vimeundwa. Kwa hiyo tukiona wanachama Chama cha Mapinduzi wanajitokeza kwa wingi kwenye mikutano ya mgombea wetu, maana yake ipo kazi ambayo rais wetu amefanya. Mheshimiwa Rais wetu, mimi kama mbunge ambaye niliyemaliza muda wangu, lakini kama mbunge mteule nimekuwa mbunge kwa miaka 10, ninafahamu vizuri historia ya mkoa wa Songwe. Ninajua wapi tulipotoka na hapo ulipotufikisha. Mheshimiwa mgombea wetu, ni wazi kwamba mambo makubwa uliyofanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe ni mambo makubwa ambayo tukianza kueleza hapa hatutamaliza. Lakini kwa kuwa mimi ni mbunge ninayewakilisha wanawake, na tunajua moja ajenda ambazo umezibeba katika kipindi chako ni ajenda za kubeba wanawake, na ulisema ajenda yako namba 1 ni kumtua ndoo mwanamke kichwani. Mama Samia oye! Wanawake wenzangu oye! Mheshimiwa Mama Samia, tumeshuhudia kazi kubwa ya miradi ya maendeleo ulioifanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Na mimi kama mbunge mzoefu ninafahamu moja ya jambo ambalo tulikuwa tukilia pale bungeni kwamba ndani ya mkoa wa Songwe tunayo miradi mingi sana ya maji. Umetuletea miradi mingi ya maji hapa kwenye mji wetu wa Vwawa pamoja na mji wetu wa Mlowo. Umetuletea mradi wa bilioni 7, mradi wa Mafumbo umekamilika na unatoa maji. Lakini iko miradi mingi mbalimbali ambayo umetoa ndani ya mkoa wa Songwe. Lakini tulikuwa tunasema Mheshimiwa Rais kwamba bado sisi wabunge tunacho kilio kimoja kwamba tunahitaji ndani ya mkoa wa Songwe tuwe na mradi mkubwa wa kimkakati kama ambavyo kwenye mikoa mingine wana. Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa mgombea wetu, sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tumesimama hapa, na mimi nimesimama hapa kama mwakilishi wa wanawake wa mkoa wa Songwe tuliokuwa tunapata shida sana na changamoto ya maji. Leo tunadiriki kusimama hapa kwa ujasiri na kusema mama yetu, umetekeleza ile ambacho ulichotuahidi cha kumtua ndoo mwanamke kichwani. Mama Samia oye! Wanawake oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Leo hii umetupatia ule mradi mkubwa wa maji wa kutoa maji kwenye mto Momba, na mradi huo unaenda kuhudumia miji mitatu, kwa maana mji wa Tunduma, mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo hapa tulipo. Wanawake oye! Ni mradi mkubwa sana wa shilingi bilioni 100. Waswahili wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tunasema mzigo mzito mpe mama wa Kizimkazi, Mama Samia oye! Kwa hiyo tunakushukuru sana rais wetu. Lakini pia tunalo jambo lingine. Uliona hiyo tu haitoshi kuleta miradi ya maji. Ukasema yako maeneo ambayo bado yana changamoto ya maji kuwa mbali, na ukasema solution pekee ni kuleta mitambo ya kuchimba visima vya maji. Mheshimiwa mgombea wetu, hivi tunavyoongea hapa, ndani ya miaka yako 4 ulipoingia madarakani mkoa wa Songwe tulikuwa tuna visima 14, lakini sasa tuna visima 104 ambavyo vimechimbwa katika mkoa mzima wa Songwe. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan?
Ndio maana tunaposema kwamba mitano tena na Oktoba tunatiki, Mheshimiwa Rais, hatutani, tunamaanisha. Lakini pia nikizungumzia kwenye swala la afya, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, umetutendea mema sana wanawake wa mkoa wa Songwe. Umetutendea mema sana wananchi wa mkoa wa Songwe kwenye sekta ya afya. Ulipoingia madarakani ndani ya mkoa wa Songwe tulikuwa tunazo hospitali mbili tu za wilaya, lakini ndani ya miaka yako mitano umetupatia hospitali mpya tatu za wilaya. Mama Samia oye! Tunayo hospitali ya wilaya ambayo imejengwa pale kwenye wilaya ya Songwe. Mama Samia, hospitali ile imekamilika, inafanya kazi na wanawake wenzangu wako pale. Umewajengea wodi nzuri la kisasa, wanajifungua vizuri. Lakini ukienda kwenye mji wa Tunduma na wilaya nzima ya Momba, umejenga hospitali mbili zenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya. Kuna hospitali ya wilaya imejengwa pale Chitete, lakini ukaona haitoshi, umejenga hospitali ya mji wa Tunduma ambayo nayo ina hadhi sawa na hospitali ya wilaya. Mama Samia Suluhu, tunakushukuru sana. Mama Samia oye! Lakini ulisema kwamba ajenda yako ni kupunguza vifo vya mama na mtoto, na ndio maana hata dunia nzima wametambua jitihada zako za kupunguza vifo vya mama na mtoto, wakaamua kukupa tuzo. Na sisi tarehe 29 Oktoba tutakupa tuzo kwa kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka 100,000 mpaka sasa hivi ni chini ya vifo 100. Kwenye kila wajawazito 100,000 vifo vilikuwa ni 559. Lakini toka umeingia madarakani kwenye kila wajawazito 100,000 vifo vimepungua ni chini ya 100. Nani kama rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini sisi wananchi wa Mlowo, kata Mlowo, Mheshimiwa Rais, ukitoka hapa ni kata inayofuata. Kata Mlowo ina zaidi ya watu 100,000. Moja ya changamoto ambayo tulikuwa nayo ni kwamba tunahitaji kupata kituo cha afya, lakini pale tulikuwa tunahudumiwa na zahanati. Tumeongea jambo hilo miaka yote, lakini chini ya serikali ya awamu ya sita umetuletea fedha. Sasa hivi kituo cha afya kinajengwa pale. Mama Samia oye! Mlowo oye! Wanawake oye! Lakini hapa tulipo rais wetu, hapa tulipo tunayo hospitali ya wilaya. Hospitali ile ni ya miaka mingi, tumezaliwa pale kwenye ile hospitali. Ilikuwa imechakaa, inahitaji ukarabati. Lakini ukiingia kwenye wodi la kina mama, wanawake walikuwa wanapata shida sana. Wodi lilikuwa dogo, wodi limechakaa. Lakini ukasema hapana. Sisi kama wabunge tuliomba kwamba Mheshimiwa Rais, tunaomba angalau tukarabati wodi la kina mama. Lakini kwa upendo wako mkubwa ukasema mimi sifanyi ukarabati wa wodi la kina mama, ninajenga jengo lingine kwa ajili ya kina mama. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Na hivi ninavyoongea tayari umeshaleta pale milioni 900 na ujenzi unaendelea. Mama Samia oye! Kwa hiyo rais wetu umefanya kazi kubwa sana. Wale waliokuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini wanachama Chama cha Mapinduzi tuliamua kumpitisha awe mgombea peke yake, nadhani majibu wameyapata. CCM oye! Lakini pia nizungumzie swala la umeme. Mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, moja ya changamoto ambayo tulikuwa nayo mkoa wa Songwe ni changamoto ya kukatika katika kwa umeme. Imekuwa ni changamoto ya miaka mingi, lakini tangia ulivyoingia madarakani, moja ya jambo ambalo umelipa sana kipaumbele ni kuhakikisha kwanza unamaliza tatizo la kukatika kwa umeme ndani ya mkoa wa Songwe, na tunakushukuru sana. Mkoa wa Songwe ulikuwa haujaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Hivi tunavyoongea tayari mkoa wetu wa Songwe umeunganishwa kwenye gridi ya taifa na tayari umeshajenga vituo vya kupozea umeme. Umejenga Mbozi, lakini umejenga pale Nkangamo na tayari kile kituo kinaendelea pale. Na nikiri tu Mheshimiwa Rais kwamba tangia jitihada hizo zifanyike, tatizo la kupunguza umeme kwa mkoa wa Songwe limepungua sana. Lakini pia tunafahamu ulisema utahakikisha vijiji vyote vinaunganishwa kwa umeme. Tunakupongeza sana. Kazi hiyo umeifanya kwa viwango, na ukasema sasa tunaingia awamu ya pili kuunganisha umeme kwenye vitongoji vyote nchi nzima.
Sisi kwenye mkoa wa Songwe tunavyo vitongoji 1489. Kwenye vitongoji 1489 tayari tuna vitongoji zaidi ya 800 ambavyo vimeshaunganishwa kwa umeme. Kwa hiyo vimebaki kama vitongoji 500. Na kwenye bajeti iliyopita, Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti iliyopita, bajeti ya mwisho pale bungeni, tayari kwenye mkoa wa Songwe ukatupatia tena vijiji vingine 250. Kwa hiyo sasa hivi tutabakiza na vijiji 250 tu, ambapo tunaamini hivi 250 vikikamilika, 250 vingine vitaingia kwenye awamu nyingine ya pili, na mkoa mzima wa Songwe vitongoji vyote vitaunganishwa kwa umeme. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tunakushukuru sana, lakini shukrani zetu utaziona tarehe 29 Oktoba. Tunakuahidi kwamba wanawake wa mkoa wa Songwe tumejipanga kwenda kutafuta kura usiku na mchana. Hatutalala, tutatembea vijiji kwa vijiji, tutatembea nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha kwamba rais wetu unapata kura za heshima sawa sawa na kazi ambayo umefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mama yetu, tunakupenda sana, tunakuombea sana, na sisi tuko imara na Mungu atabariki njia yako itakuwa nyeupe. Karibu sana ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.